Kwa sababu uzee unakupatia realm ile Suleimani aliingia akaandika Ecclesiastes. Vanity of vanity, all is vanity. Hauwezi ukaandika hii wakati unakimbiza bibi namba 700. Unamkimbiza wa nini kama ni vanity? Wanawake hawajakuwa vanity, bado ni warembo. They are not vanity, man of God. Hauwezi ukaandika vanity wakati unakimbiza concubine number 150. Wanawake sio vanity. It's not chasing the wind. You are still in a realm whereby the pleasures of this world have great weight in your soul. But when the sun begins to set, in a set na a lot of activities, alafu unaketi chini unafanya reflections. That's why ni vizuri mtu akufe at old age, na ni vizuri mtu akufe kwa kungojeka muda mrefu, na ni vizuri mtu akufe at old age, na ikiwezekana akufe baada ya kugonjeka kwa muda mrefu. Na nitakueleza kwa nini. Ndio, in that long time sickness, when God ame shut down the flesh, anaweza have conversation at the soul, na ule mtu apate repentance. That's ushaisikia mtu ni mgonjwa na ametumana mtu wa mbali, alafu anakuja anamwambia nataka kutubu, I'm really sorry. Ule mtu kwa sababu ya ujinga wa miaka anamuuliza, umenitoa mwisho wa dunia ukuje kuniambia sorry? Kwa sababu sorry kwa ule anasema it has more weight kuliko ule anaambiwa. Kwa sababu ule mtu anasema sorry, anataka kufanya conclusion, ana close files. Na kuombea Mungu usikufe mapema. Na kama utakufa mapema, Mungu akupe wakati wa ku close files. Unaita watu unawaambia, sikuwa nakupenda, nilikuchukia. Ni nini? Yaani una confess kama mtu kadogo ambako hata hakana nguvu. Uko na mamilioni benki lakini they are now wind. Imekuwa vanity. Billions companies zimekuwa vanity. Unaita employee, ulimfuta kimadharau without a right reason, maana ulimchukia. Unamwandikia check ya half a million mpaka your family inaleta complaint. Kwa sababu God amekupa time kumaliza safari vizuri. Na hiyo ni kupendwa na Mungu, niwaambie wapendwa. Na kuombea Bwana akusaidia na akili iliyojaa ufunuo. Kuna vitu ambazo watu wanaangalia, utaziangalia na macho tofauti sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mara tatu ni ushuhuda. Mara ya pili Daudi amemwaga.